Yanga anashinda 2+ pale Guantanamo New Amani Complex, clean winning. Clean bro. Unajua clean. Yaani wale wenzangu na mimi wale maafisa ubashiri, kuna odds pale itaenda 1.70, 1.90 au 2 plus. Si ndio? TIM
Kwa Young Africa.
ya saa 5 usiku tu. Yaani wewe Valentine usisherehekee. TIM yako au milioni 2 Jumapili saa 5 usiku, saa 6 wewe una milioni double 2 au ukiweka 2 unapata 4. Chukua kwangu, amini usiamini, utake usitake. Yanga anapata 2 plus tena first half, na kule yule FAR Rabat atapigwa vibaya mno na Misri. Wale wa Misri wale Al Ahly watamtesa vibaya mno FAR Rabat. Mechi imechezwa kikubwa na wakubwa.
Karibu sana mwanamichezo ambaye unafuatilia chaneli zetu za kimichezo. Tupo na Justine Kessy Nguli kwenye masuala ya kuchambua mchezo na tutazungumza naye hapa kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya JS Kabylie, na ndio karata ya mwisho Young Africans kuelekea katika hatua inayofuata. Hapo awali JUSTINE KESSY alituambia kwamba kuna mmoja atagongwa sana, halafu kuna mwingine atapita, lakini atapita kwa kuteseka. JUSTINE KESSY, mambo vipi?
Namshukuru Mungu. Bongo Headlines ndio?
Yes.
Sports Point, Like Media, Matole, Ben TV, Full House.
Ndio.
Watu mko tayari? Full House. Let's talk about nini?
Football.
Football. Yes. Moja atagongwa asubuhi, mchana, jioni, na sio kugongwa, atagongwa vilivyo, lakini mmoja ataenda kwa tabu sana. Sasa tuanzie pale ataenda kwa tabu sana. Hivi Yanga angemfunga Al Ahly pale Benjamin au akatoka sare na FAR Rabat, ingekuwa ni tabu hiyo?
Isingekuwa tabu.
Hii ndio tabu yenyewe.
Hiyo
Yaani nyinyi hivi, yani samahani, sina maana mbaya, tunaenda kwenye Kwaresma, waacheni watoto wadogo waje kwangu, ndo muda wake huu. Yaani mbulu kuchumbwi, Yanga katinga. Nanyamazisha vyombo vya habari vyote, wachambuzi wote, yani kimya, sio utabiri. Unaitazama football, unatazama opponent against mwenzie, alafu unatazama mbinu, unatazama current form, unatazama kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, alafu unaona nyakati zinataka nini.
Ndio.
Watu wengi tunamaliza vyote alafu tunasahau nini nyakati zinataka nini.
Nini?
Ndio maana unasemaga wakati wa Mungu ndio wakati nini.
Sahihi.
Yeah, karibu sana.
Hiyo risiti tuendelee kuitunza kwamba atapita kwa ugumu.
Simba amegongwa vilivyo, hajagongwa?
Amegongwa.
Yumo.
Ayumo.
Na wakati nayatamka haya ilikuwa ni mwezi Agasti, makundi yamepangwa. Hakuna hata mmoja alikuwa ameshaweza kutupa karata yake yoyote, si ndivyo?
Kabisa.
Yanga anateseka ateseki kuitafuta kwake karata ya kuingia robo finali.
Anateseka.
Nilisema ataingia kwa tabu sana. Yaani sio tabu tu, tabu. Tabu sana.
Sana.
Na hii ni kweli ni tabu sana. Upate magoli mawili plus, alafu uombe kule mtu apoteene. Hiyo ni tabu sana. Ndio nilichokuwa nakiongea. Niliona picture ya wazi kabla. Nasubiri muda wangu tu wa kucheka. Yaani mie Jumatatu, he, he, he. Mtakuja Jumatatu eh? Mje na zawadi sasa zao wanaofuatilia TV zenu bwana, si ndio? Haya, lete swali lingine sasa tuzungumze mpira.
Kwa mazingira ya Young Africans kushinda kwa hizo idadi kubwa ya magoli pamoja na kuombea kule FAR Rabat aweze kupoteza, unauona uwepesi huo ama mazingira yamekaa vipi kwa Young Africans? Nini ambacho afanye? Atazame mchezo wake pekee ama pia azidi kuomba dua kwa upande wa pili?
Kwenye dimba la New Amani Complex, maagizo haya, wewe tukana, wewe ongea unavyoongea, na hakika mawasiliano niliyoyafanya thabiti, mawasiliano niliyoyafanya thabiti, si ndio? Wazi kabisa kwa asilimia 5,000, asilimia 5,000. Kocha Pedro nadhani niliambiwa ni silaha za kivita nizinyamazishe tukiwa live na Ali Shaban Kamwe. Najua mzee wa Like Media Lugano Israel atanielewa. Mudathiri msiyempenda Mudathiri haya basi, bado msimamo wangu uko pale pale. Unahitaji alama 3, si ndio? Na magoli zaidi ya mawili, lazima Mudathiri ya haya basi Mpemba lazima acheze huo mchezo. Prince Mpumelelo Dube lazima acheze huo mchezo. Kwa katika wachezaji watatu, yani mimi msimamo wangu uko pale pale. Katika wachezaji watatu ambao walikuwa hawajapewa imani ya moja kwa moja, hawajapewa imani, inawezekana wameaminiwa lakini sio ya moja kwa moja.
Ndio. Ya moja kwa moja. Kwa moja.
Prince Mpumelelo Dube, Mudathir Yahya Abbas, si ndio? Lakini vile vile Mohamed, si ndio? Hussein Zimbwe Junior nini? Shabalala. Hawa either waanze wote au wawili kwa lazima. Either au wawili Kocha anahitaji alama 3 na magoli 2 plus.
Waanze wote kwa lazima.
Mpango huo utakuwa ni rahisi kwangu kuendelea kushika shilingi yangu. Na kama kocha atamtumia mmoja kwenye kikosi alafu wawili wasicheze, mimi nitakuwa nimejiondoa kwenye kinyang'anyiro cha kwamba mmoja ataenda kwa tabu, mwingine hatoenda kabisa na atabondo.
Sana.
Kwa nini? Mimi sitazami mpira kwa mazoea. Nina sababu zangu za msingi. Nimeshaainisha kila siku. Mudathir Yahya Abbas, Prince Mpumelelo Dube wanaifahamu ligi hii vilivyo, wanawafahamu nyota wote.
Ndio.
Wanawafahamu nyota wote.
Wote.
Inawezekana Dube kuna baadhi ya watu kawakuta Yanga, lakini anawafahamu, wamemkuta Tanzania. Nianze tena. Inawezekana Dube amewakuta watu Yanga, mfano Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Baka, Mudathiri, Mzize, lakini wote hawa wengine wataja kina Baka sio kina nani, wote hawa Dube alikuwepo Tanzania, anawafahamu kabla hawajaenda Yanga.
Ndio.
Na kina Pacome, Maxi, Yao Kouassi, wale wa nje wamemkuta Dube Tanzania.
Ndio.
Dube anaijua Yanga tunaizungumza hapa ya Zahera, si ndio? Yeye akiwa wapi? Azam FC.
Azam.
Kwa anaifahamu Yanga, aliitamani Yanga muda mrefu. Mazungumzo alikuwa na miaka 2 nyuma kabla ya yeye. Sasa hivi huu ni msimu wa ngapi? Wa pili. Kwa Dube aliyaishi maisha ya Yanga miaka 4 mfululizo tunamhesabia.
Wa pili.
Kwa wakati Yanga wana mafanikio, wakati Yanga wana mafanikio, tayari Dube alikuwa anayaishi mafanikio ya Yanga, kamekuja kujoin nao.
Mafanikio.
Huyo ni nani? Dube.
Dube.
Mudathiri the same. Tena huyu ndio wote hao. Au kina Diki hawajajulikana nchi hii, tayari Mudathiri haya basi yuko national team. Bakari Nondo Mwamnyeto hajacheza national team, tayari Mudathiri kashacheza national team. Niko sahihi? Lugano Israeli siko sahihi? Umeelewa vizuri bro?
Ndio.
Kwa huyu anaijua Yanga wote, hadi Hersi kamkuta Mudathiri kwenye soka hili kubwa, umeelewa eh?
Nakuelewa.
Na ndio maana alikaa miezi 4 Zanzibar, miezi 8 Zanzibar. Nabi kamuongeza kwenye kikosi straight, kikosi cha kwanza na kaperform na amekuwa na muendelezo. Unajua kwa nini? Alikuwa anaijua Yanga akiwa nje. Kwa tayari mindset alishaiset kuwa ndani ya nini? Ya Yanga. Si mtu nayeamini form, naamini kwenye quality. Nimekuwa nikimtetea Dube kipindi vyote vigumu alivyovipitia na alivyorejea aliprove right ya kile ambacho mimi nilikuwa nikikiongea. Ndio mchezaji wa pekee mwaka jana Yanga aliyeshiriki magoli mengi, magoli 21, assist 8, magoli 13. Niko sahihi? Amecreate nafasi 7 mwaka jana za magoli. Amecreate nafasi za magoli 7, high pressing za kutosha na ushawishi wa hali ya juu sana.
Saba.
Hapa nikizungumzia ligi. Klabu bingwa kumbuka alipiga chuma yake kule TP Mazembe, uko sahihi? Achana na yale ya awali, si ndio? Kwa mimi naizungumza hapa manake Dube ni wa Yanga muda mrefu. Hiyo striking force Okelo mpya Depu wamemkuta Dube. Dube anamfahamu Max, Dube anamfahamu Pacome, Dube anamfahamu Duke Abuya, Dube anamfahamu Mudathir Yahya Abbas, Dube anamfahamu Mzize. Tena wana partnership nzuri na mwaka jana walikuwa na form ya hali ya juu sana wa double striker. Niko sahihi guys? Tena Mzize alikuwa akitokea wapi? Wide. We good?
I got
Anafahamu Mudathiri backline ya Yanga vyema. Anaifahamu backline ya Yanga vyema.
it. Vyema.
Anamfahamu Duke Abuya vyema. Duke Abuya amemkuta Mudathiri kwenye system. Akiwa Mudathiri anacheza na Aucho Halidi. Hamwezi kunielewa kwa akili ndogo kwa sababu alikosea Misri, alikosea na Dodoma Jiji. Guys, hatuchambui mpira hivyo. Huwezi kumuondoa Mudathiri kwenye system ya Yanga ya kikosi cha awali kwa sababu ya kukosea Misri na Dodoma Jiji. Mudathir Yahya Abbas ni engine ya Yanga kwa miaka 4 mfululizo. Unawezaje kumuondoa kwenye michezo miwili? Halafu mnasahau huyu Mudathiri, yani alama 3 za pekee walizozipata Yanga kwenye kundi, achana na zile sare 2. Alama ushindi wa Dhidi ya FAR Rabat kule Zanzibar.
Tatu za pekee.
Assist ilitoka kwa Mudathiri ya haya, alimpasia Dube kule kule Zanzibar, Guantanamo mnapopaita. Unajua kwa nini? Wanafahamiana zaidi, wanajuana nani apite wapi, nani atangulie wapi. System guys, nazungumzia nini? System. Kocha huyu huyu Pedro, si ndio? Lakini kabla hujatoka hapo, ukumbuke huyu tuliambiwa Mudathiri alicheza akiwa anaumwa. Na rais wa Yanga akathibitisha hilo.
Ndio.
Alicheza akiwa mgonjwa. Kwa anacho miss kule pressure ya mchezo kule Misri, tayari amekuja kwenye mechi ndogo kama ile na nani na Dodoma Jiji walioanza kumshutumu pia, bado ana kile kizunguzungu cha lawama kwamba da, umenelewa eh? Lakini I tell you bro, amini usiamini, alama tatu ziko kwa Mudathiri na Dube. Zitapatikana vipi? Yeye sasa Pedro aseti mitambo yake, aseti standards zake, aone umuhimu wa mchezo, wayatafute magoli mawili kipindi cha kwanza. It's very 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 possible, inawezekana, why not? So nahitaji ushindi mawili kipindi cha kwanza, very possible, na Yanga wana uwezo kupata chuma mbili kipindi cha kwanza bila mizengwe yoyote. Iwapo katika nyota hao watatu wawili lazima waanze, akipenda achezeshe wote watatu, sioni makona kona. Hilo kwa upande wa wachezaji na kuzipata alama tatu na chuma zaidi ya ngapi? Mbili. Tena first half, tena first half.
First Just in case wengine bado hawajajua ni mazingira gani ambayo yataifanya Yanga kufikia hatua ya robo fainali, pengine ungetupa picha ya mazingira, washinde goli mbili ama wafanye vipi?
Tumezungumza live kupitia 92.5 Sports Knockout ya Mjini FM. Ali Kamwe amesema vitu vingi sana, sio vyote vya kuvianika. Mchezo umechezwa kikubwa, wanacheza wakubwa dhidi ya wakubwa. Tukutane Guantanamo 92.5 Zanzibar New Amaan Complex. Yanga anashinda magoli zaidi ya mawili, alafu Kablia anateseka vibaya mno pale Cairo, Misri. Mechi imechezwa kikubwa na wakubwa. Yanga anashinda 2+ pale Guantanamo New Amaan Complex, clean winning. Clean bro. Unajua clean. Yaani wale wenzangu na mimi wale maafisa ubashiri, kuna odds pale itaenda 1.70, 1.90 au 2 plus. Si ndio? TIM
Kwa Yanga Afrika.
Ya saa 5 usiku tu. Yaani wewe Valentine usisherehekee. TIM yako au milioni 2 Jumapili saa 5 usiku saa 6 wewe una milioni double mbili au ukiweka mbili unapata nne. Chukua kwangu, amini usiamini, utake usitake. Yanga anapata 2 plus tena first half, na kule yule FAR Rabat atapigwa vibaya mno na Misri. Wale wa Misri wale Al Ahly watamtesa vibaya mno FAR Rabat. Mechi imechezwa kikubwa na wakubwa. Hii hapa.
Kwa nini imekuwa rahisi sana majibu yako just in case?
Kwani nilivyoambiwaga watu CR Belouizdad anapigwa chuma zaidi ya nne na sio kupigwa tu chuma, atateseka mateso duniani hajatokea. Na ikawa ilikuwaje pale? Nilivyoambia Dube ni mchezaji bora hapa mkanikatalia akiwa ameoza, ilikuwaje? Budo ajui mlisemaje? Elia Mpanzu nilimwambia mwakani avuki, ilikuwaje? Yule pale Elia Mpanzu namba anaitafuta Simba namna hii kama ana makengeza. Yote nimevisema. Balakonte yuko wapi? Maana mnasema upande mmoja Falls, Romain Folz, Balakonte
Hayupo tena. Hayupo.
Babu, mpira hauchambuliwi kwa hisia. Yaani mimi utake ustake nina hisia. Si ndio? Yaani mimi hapa nina timu yangu inaniumiza na nina timu yangu inanifurahisha.
Ndio.
Hapa mimi ninajua ni ipi. Kama nyinyi, lakini kuna kipindi mimi nabaki kwenye taaluma yangu na uwezo huo nimepewa. Kwa nafanya homework, sio mvivu kusoma, nauliza pia, umeelewa eh? Kinachonisaidia mimi kumpigia mtu simu au kama niko naye karibu na kumuuliza bwana, hiki mbona kilikuwa hivi, mbona kijaenda hivi? Mungu amenijalia iko kitu. Mimi ni mwepesi sana kuuliza ili nijifunze. Napojifunza na share hizi content, haya maudhui na wenzangu, ni elimu, umeelewa eh? Hapa kuna Bongo Headline, kuna Sports Point, kuna Matole, kuna Like Media, lakini vile vile kuna Ben nini? Ben TV. Hiyo ni wanasema ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nimepewa uwezo wa kutafuta na kushare na wenzangu. Kwa hiyo inawezekana wakati nayazungumza haya nikawa na kuumiza. Wewe unatakiwa uvumilie, useme ah, huyu mbona anaropoka, lakini mbona huwa vinakuwa? Ni kwa sababu nafanya homework. Mashabiki wa Yanga mwaka 2021 waliniita matusi hivi, sio mazuri, siwezi kuyatamka. Kuhusiana nilivyosema Mzize ni Benzema hapa Tanzania, hakuna anayemweza. Saa hii ndio mchezaji wa Yanga anayelipwa mshahara mkubwa, yani Pacome, Djigui Diarra, Dube, nani wote hawaingii kwa mshahara wake. The highest best, The highest player wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Sasa tukianza kupima mishahara tutaenda kule Simba. Tutaangalia kuna mchezaji anaweza kumfikia Mzize mshahara. Hautasema Tanzania tukuta analipwa yeye nyingi. Hapa nitamwacha Faisal tu. Ndio kidogo nahofia. Anaweza akapambana na Mzize. Ni standards. Yaani mimi Mzize nilimuona kabla wehu wengi, we sema wehu.
Wehu.
Wehu wengi hawajamuona. Mimi nilisema Benzema. Na wehu leo hii mna hamu na Mzize. Mzize ndo mchezaji analipwa mshahara mkubwa Yanga nzima. Niliwaita yule Benzema mkaniita mwehu, chizi na matusi mengine ya nguoni. Nimeamua kuitumikia football. Nimeamua kuitumikia tasnia ya michezo na yaishi maisha ya michezo. Wewe ni shabiki. Kwa wewe utabaki kwenye hisia. Mimi nakaa kwenye taaluma. Lakini sio kwamba sipendi, napenda. Yaani ninavyo kama Manchester yangu, mimi mwehu kuliko mtu yote wa Simba na Yanga. Yaani uwehu nilionao kwa Manchester bro, nisikize vizuri. Na ndio maana siwatukani. Huwa nawaheshimu na navumilia. Kwa sababu hata mimi ugonjwa huo kwa Man United ninao. Guys, naongea, yani naongea kutoka moyoni. Maumivu ambayo huwa nayapata kwa Manchester, hakuna maumivu yoyote mtu anaweza akayapata kwenye timu yake yoyote. Kwa najua, ndio maana huyu mtu anaweza kukutakana kutusi kitu chochote, na I don't care much kwa sababu 90% ya wanaonitukana nimewazidi kila kitu. Nitatukana hapa mpaka maumbile ya kiume. I'm sure. Mwenye uwezo aje nitafute DM tukaoneshane kwa madaktari. Umeona hii pandikizi iko hivi hivi kila kitu. Naumu. Tuendelee swali lingine.
Justin Kessy, Pacome Zouzoua ni mmoja kati ya mchezaji aliyotazamwa kwenye mchezo uliopita kama hakuwa na mchezo mzuri dhidi ya FAR Rabat. Anauendea mchezo mwingine. Wewe ulimtazama vipi na mchezo huu huenda auendee vipi na arekebishe wapi?
Alikosea, hakuwa na mchezo mzuri. Wanasema nini kazini? Wakati mgumu kazini, siku mbaya kazini, which is very possible. Yani ni hali ya kawaida sana guys. Kwenye mpira wa miguu, kwenye basketball, kwenye kuogelea. Nyinyi makameramani, kuna mtu anakujaga hapa betri iko full, mara tu betri haiwaki, Justin azime simu. Sasa leo umekuja kuchukua content nikupe simu. Boss kuelewi. Kwa ni vitu ambavyo huwa vina hata sisi hewani tuna siku moja inakuwa show haijaenda tu. Yaani kila mnavyochambua nyinyi wenyewe tu mnaona kabisa leo msikilizaji, mfuatiliaji hatujamtendea nini? Mtendea haki. Hata mimi kwenye uchambuzi si kila siku Matole tunazipata namba, sio kila siku. Kuna siku namba zinakataa, si ndio? Vitu vya kawaida sana. Yaani kuna siku utaperform, kuna siku itakataa. Ila kwa sababu yeye ndo ana deni kubwa. Yaani key player, watu wanaamini katika yeye, wanaamini ubora wake, wanaamini yeye ndo deliver, yeye ndo kiongozi star wa timu, umeelewa eh? Kwa lazima sasa ngoja nikuulize, why yeye? Mbona tumzungumzi Depu? Yaani kwa nini Pacome peke yake siku ile FAR Rabat? Tell me. Magoli aliyofungwa Diarra mnayakumbuka na Al Ahly yale ya kule. Mnayakumbuka vizuri? Acha lile la pili, magoli ilikuwa goli kweli. Goli la kwanza lile la kichwa. Mbona tukumzungumza Diarra? Tunatafuta yule ambaye alitakiwa afunge kama alivyofunga Trezeguet. We good. Kwa sababu tunafahamu Pacome ubora wake. So mimi kwangu nitaendelea kuamini kwamba ni mchezaji ambaye ana class. Of course class is permanent, form nini?
Temporary.
Temporary. Na mimi na kaaga kwenye class. Tutamkosea heshima, alafu ni mtu ambaye anaweza kutuumbua. Amepewa sanaa kubwa sana kwenye mguu wake, kama vile ambavyo naamini Justin nikiongea naye tunapata kitu kwenye content, si ndio? Mtamzidi mimi kwenye kuchambua, lakini uwanjani yule jamaa ni balaa guys. Umeelewa vizuri? Ndo tuseme sijui ndo icon ya ligi yetu saa hii. Kuna mtu anaweza kumpambanisha naye? Sababu wengine wengi wanakata kamba, yani hatuelewi wanaelekea wapi, kama kuku kakatwa, yani kachinjwa kia hajamaliziwa vizuri. Ushaona kuku anavyohangaika?
Amekatwa kichwa.
Wachezaji wengi. Kunisamehe, wachezaji wengi
Tuwasubiri wachezaji wapya wa Simba.
hao nao tutaambiwa wanamweza Pacome, kwa sababu Chama ndio ilikuwa kielelezo cha ligi yetu. Kila midfield anayekuja hapa nchini, awe holding awe wa mbele, utaambiwa anamweza Chama. Wewe unauliza, role ya Chama ni ipi kwenye timu? Yaani wewe cha msingi kaa kwenye focus. Wewe unaamini kwamba Pacome kaisha?
Hapana, siku mbaya kazi.
Umeelewa eh? So ni mchezaji ambaye ana deni kubwa sana. Yes. Alifanya vibaya na FAR Rabat. Big yes. Big yes. Ana deni kubwa mechi ya Kablia, kubwa mno. Watu wengi wanatarajia makubwa kutoka kwake, ndio. Na anatakiwa kufanya hivyo, yes. Sio kwangu. Kwa mtu yoyote anaamini timu itakapokuwa imeflow vibaya eneo la ushambuliaji, ataulizwa nani? Pacome Zouzoua. So kwangu mimi alichemka, ana deni kubwa, ni professional yule, anatakiwa ajiulize wapi alikosea. Haya yanayoongelewa kuhusu starehe, sijui amezidisha nini, kweli inaweza ikatokea kwa siku moja starehe ya miaka 3 ikamwangusha kwa siku moja? No way. Tutadanganyana hapa. Ni mtu ambaye anafanya kila anachotaka kwenye ligi hii. Hiyo hiyo Yanga yenyewe klabu bingwa anaibeba yeye. Ukiangalia mwaka ambao Yanga ilienda hatua ya robo finali, Pacome ameshiriki michezo mikubwa sana. Ugenini dhidi ya Kinasoa aliwapa alama moja, si ndio? Lakini dhidi ya Belouizdad, si ndio? Aliamua mechi yeye. Dhidi ya Al Ahly aliamua mechi yeye. Mnakumbuka vizuri. So ni mtu ambaye amekuwa na mwendelezo. No, CR Belouizdad ilikuwa ni klabu bingwa.
Yeah, of course.
Klabu bingwa, yes. Hey. Kwa ni mtu ambaye amekuwa akiibeba Yanga kwenye ngazi tofauti tofauti. Mwaka jana ligi ametoa assist kwa Mzize, si ndio? Sasa ni key player kwa nadhani tusifike mbali, nadhani ni utani pia ushabiki, si unajua eh? Lakini ni mchezaji ambaye mahiri sana na Yanga wanatarajia kufanya makubwa and I wish them all the best. Yes.